Ni barabara ambazo kiuchumi zinatupa tija sana, lakini sasa changamoto tulionayo, TARURA bajeti yao ni milioni 400 tu kwa mwaka, na wakati uwezo wa barabara hizi zote nilizozitaja tungekuwa na 1 billion point 5 tungeweza kuzitengeneza hizi zote na zikapitika. Tumekuwa tukiendelea kuiomba serikali ituongezee wigo wa bajeti ya TARURA ili tuweze kutekeleza hizi barabara na zipitike wakati wote ambao kimsingi ndio wakati wa uchumi. Hii barabara tunakoelekea tuna mashamba ya TFS ambayo wanapanda miti, lakini tuna mashamba mengi ya wakulima waliopanda miti na waliopanda mazao ya kiuchumi kama tangawizi, mahindi na maharage ambayo ndio yanaleta uchumi katika kipindi hiki cha msimu wa mwezi wa 12. Lakini hata hivyo tumeendelea kushauriana na wenzetu wa TARURA kwa bajeti hiyo ndogo waliokuwa nayo, wameendelea kutengeneza katika barabara ile ya Ifinga ili iweze kupitika na ile ya kwenda Maweso kwa maana eneo lile la Lilondo. Lakini huku haikuwahi kufikiwa kwa sababu fedha tulionayo ni ndogo. Kwa hiyo niwaombe kama wanahabari na sisi tusaidiane kuifikishia serikali kuu ili tuweze kupata fedha ya kuifanya halmashauri ya Madaba iweze kulingana na halmashauri zingine kibajeti.
Tuko hapa katika kijiji cha Mkongotema. Tumekuja kuangalia miundombinu ya barabara ili tuweze kujua tuna kazi kubwa kiasi gani ambapo tunapokwenda kutengeneza barabara hizi. Sasa ndio maana tuko hapa na wataalamu wa TARURA ambao tumejionea hali halisi na tunaendelea kupita barabara yote mpaka tufike Ifinga, ili sasa tuone tutakwenda kurekebisha barabara hizi kwa ukubwa wa kazi ni ukubwa kiasi gani, hasa kipindi cha mvua. Tumeona tufanye kipindi cha mvua ili kujua wakati wa kipindi cha mvua hali inakuwaje. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu wananchi, barabara hizi tunakwenda kuzitengeneza kwa sababu fedha tunayo na hii tatizo itakwisha. Tunaelewa huku ni mashambani, ndipo ambapo chakula kinazalishwa na mazao mbalimbali ikiwemo tangawizi inazalishwa. Sasa tunapozalisha mazao haya lazima tuwe na barabara inayopitika vizuri ili mazao yaweze kufika sokoni. Eneo hili tulipo ni eneo ambalo uzalishaji wa tangawizi ni mkubwa na mahindi ni mkubwa, lakini vile vile tuna mashamba ya misitu. Wenzetu wa TFS wana mashamba huku, wenzetu wa SUA wana mashamba huku, na wananchi mbalimbali wana mashamba huku, na vile vile tuna nyumba za watumishi ambao wanaishi huku. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuziboresha hizi barabara. Niwaondoe tu wananchi wasiwasi. Serikali yenu ya awamu ya tano imejipanga kuboresha miundombinu mbalimbali ikiwemo miundombinu ya barabara kupitia TANROADS na TARURA. Fedha tunayo na hii kero ya barabara inakwenda kuisha.